Unapoanza na Mungu, endelea na Mungu. Kilichofanikiwa kwa maombi ni maombi ndio itakayolinda, si akili yako, si elimu yako. Mimi nadunda mpaka sasa hivi. Nadunda mpaka sasa hivi. Mpaka huyo mzee akaja akafa na pressure nini, hajapata hela yake nini, mke wake akaja akamleta mke wake, baba huyo hapa ndiye amesababisha ile imepotea. Nikamwambia amefanyaje mama watu? Nikamwambia mama ilikuwaje? Akanielezea kwamba baba amekuja ameniambia tutoe fungu la 10, kumbe ni kweli ni wewe ndio umefanikisha hela. Nikamwambia huyu mzee amelogwa, ametapika damu hapa. Akasema kweli baba nisamee, sisi sasa inafaa kweli kurudisha hiyo hela. Nikamwambia darubini nikiangalia hivi nikafanya hivi. Darubini nikiangalia hivi imefunga. Na inafunga. Mtu mwenye mamlaka huwezi kushindana naye. Akasema kweli ni mimi ndo na makosa kwa sababu nimemwambia usitoe siku hiyo zaka, tupeleke kule kanisani kwetu ili tuandike kwenye daftari. Nikamwambia ya kwangu haiandikwi kwenye daftari, ya kwangu naleta, maisha yanaendelea, tunafanya kazi ya Mungu. Nikamwambia si unaona hii kanisa yote nataka kuhudumiwa yeye. Si unaona viti vinatakiwa yeye. Si unaona yani tunatumikia watu na Mungu. Kwa hiyo simama, kilichopatikana kwa maombi, simama kwa maombi. Kilinde kwa maombi. Umepata hela yako, si akili yako. Mungu ameamuru upate. Maombi watu wanayeomba hapa ndio anakufanikisha wewe. Mungu akubariki mwenye kuelewa. Sasa twende kwenye baraka. Kwa hiyo yule tuseme yule fedha zimepotea kwa sababu hajasikia sauti ya nani?
Ya Bwana Mungu.
Bwana Mungu wake.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 10.
Ndio.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mjini. Utabarikiwa naomba tafadhali. Hebu sema utabarikiwa.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mstari wa 4.
Sikiliza, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Nukta nukta iko pale. Naomba nikusikie. Una kitu unachokishika mjini? Wenye vitu ambavyo wanashika mjini, maana yake una biashara yote mjini. Nyosha mkono. Hizi baraka zinatakiwa zije kwenye eneo lako la mjini. Sawa? La mjini, hata kama ni nyumbani, ujue tuko mjini. Hiyo baraka ya kibanda yako sasa utaanza kuona chakula katika jina la Yesu. Tofauti. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Anza 1 2 3.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Je, wangapi wamelima? Nyosha mkono. Sasa lazima ukivuna chakula yako lazima ulete malimbuko, kwa sababu Mungu amesema nitakubariki shambani. Sasa anataka azidishe hizo baraka za shambani.
Amina.
Anataka azidishe baraka za mjini. Na ndio maana ukipata sadaka yako ya fungu la 10, ukitoa, mji wako unaota pesa, shamba inaota pesa, kila mahali pesa, kila mahali pesa.
Amina.
Ili somo ni nzuri sana. Wangapi wamelifurahia kwanza? Nataka mapato ya mjini yabadilike kuanzia leo. Mapato ya mjini yawe makubwa, mapato ya shambani yawe makubwa. Mahali utakaposimama ubarikiwe, kwenye kibanda yako ubarikiwe. Amen. Chapia Yesu makofi zaidi. Hata sasa usidharau kazi yako. Kazi yako ina thamani mbele za Mungu. Nani amenielewa? Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Kwa ina maana una kazi yako mjini, utabarikiwa. Una kazi yako shambani, utabarikiwa. Una kazi yako nyumbani, utabarikiwa.
Nani ameielewa vizuri hiyo? Hebu wapige makofi watu watatu tu. Watu watatu tu wapige vigelegele. Namba 4. Namba 4.
Namba 4.
Ndio.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako, mifugo, maongeo ya ng'ombe wako, kondoo zako.
na uzao wa nyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Je, una ng'ombe? Maana kubarikiwa tumbo lako, hebu fanye hivi. Ni wale watoto wako ndio wanabarikiwa uzao wa tumbo.
Langu.
Yaani sina kitambi ningekitoa mpaka huko eti ili muone vizuri. Uzao wa tumbo lako, maana yake mtoto wako wa kwanza awe na pesa, wa pili awe na pesa, wa tatu awe na pesa, wote wawe na kazi. Wawe na nini? Na kazi. Nani amenielewa? Wawe na nini? Na kazi. Uzao wa sio, usije ukasema tumbo langu lijae chakula we. Jamani, uzao wa tumbo la yule mama amebarikiwa. Sio ujaze tumbo useme Yesu nashukuru umebariki tumbo. Watoto wako ni kama uko mahali hapa. Unaweza wewe usipate chochote lakini watoto wakabarikiwa sana, alafu wale watoto wakakutunza wakakubeba kama rais. Uongo kweli? Na ndio maana nikikuombea sio na kuombea wewe mwenyewe na watoto wako, wajomba zako, familia yako, kila kitu utaona baraka katika jina la Yesu. Amen. Sijui ukajaze pilau tumboni ukasema tumbo limebarikiwa. We. Watoto wako watabarikiwa. Sema amen. Mtoto wako wa kwanza atabarikiwa. Amen. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na kadhalika. Aya, sema makofi ya furaha. Na unaona mmefurahi moyoni mpaka mnashindwa kupiga makofi. Hivi watoto wako kama hawana pesa unajisikiaje? Kama hawana pesa unajisikiaje? Ni vibaya. Na hili somo linagusa mpaka familia. Naomba sasa kila mtoto, kila mama ambaye ana mtoto wake, mwambie baba amewaombea. Baba anataka sadaka Jumapili ya kuinua uchumi wenu. Kila mtoto. Unajua hii maombi ulionayo hapa inalinda mpaka wajukuu wako. Ili niangalie ile tumbo lilobarikiwa. Na wewe ukifanya mama vizuri, watoto ndio watakukubali. Watoto watakukubali, watakupa sadaka utaleta hapa. Lakini ukifanya vibaya vibaya atasema huyu mama Mswahili pamoja na nabii wake. Sasa ili tusiwe Waswahili tufanye kitu cha maana. Mimi na we, uzao wa tumbo lako libariki. Fanya hiyo.